Mtazamaji, bado kuhusiana na hayo, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amesema katiba ya sasa imewafaa Wakenya, japo kuna viongozi ambao wamehujumu kutekelezwa kwa katiba kikamilifu. Tupate taarifa hiyo kutoka kwake Milly Sabwami.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong ambaye amezungumza na waandishi wa habari mjini Busia, mpangilio wa katiba hiyo ulikuwa na nia njema kwa kila Mkenya wa kawaida, japo serikali kuu pamoja na watu wenye ushawishi nchini wameihujumu na kupelekea wananchi kuumia.
We had a very, very nice constitution, but the problem has been implementation. It has had so many roadblocks, and up to now, the gains that we had made through constitutional reforms have been plowed back. So I think yesterday's suggestion by the president might be, this is the time to hold a referendum on some of these things. It's welcome, and quite a number of things that we have to do. Something like devolution, which was supposed to work without unnecessary obstacles.
Aidha, gavana Ojaamong amesema kuwa uongozi mbaya umepelekea malengo ya mfumo wa ugatuzi kuyumbishwa huku shughuli za maendeleo zikikwama.
Now governors cannot operate freely. They are not running their governments. They are being policed all over, so that they don't have the freedom to. So, and in the circumstances now, it makes even operations of county governments being very difficult, and the people miss services. Like when you tell a governor to step aside, then he operates from the bush, he abandons the office, he still signs, he is still in the office doing, but you have chased him physically from the office.
Gavana Ojaamong ameelezea kusikitishwa na jinsi idara husika ambazo zinapaswa kukabiliana na ufisadi nchini kukosa kuwajibika na badala yake kugeuza sheria kupendelea mabwenyenye ufisadi na kuhangaisha watu wasiokuwa na hatia, huku akiunga mkono suala la kufanyiwa mabadiliko.
One thing we thought might be by fighting corruption, we shall be fighting people who have stolen billions. In the imagination of Kenyans, that's what we thought, to be carrying billions. But when you start arresting people who have stolen 1,000, 3,000, these are the funds that we wanted so that they can brought back to do our roads, to make factories and all those things. But when you arrest somebody with 6,000, you come and get an officer in Busia here who might have misappropriated 1,000. Then you keep on taking him to Nairobi, back, where, and just make a nuisance of fighting corruption.
Baadhi ya wenyeji wa Busia wakiongozwa na Ibrahim Imende na David Ogea wamesifia katiba wakisema imeleta demokrasia na maendeleo.
Katiba kwanza ilileta freedom of speech. Kando na freedom of speech, kule kunyanyaswa na zile dhuluma ambazo tulikuwa tunaona ile nyakati ya kitambo. Nani angeinua mdomo kutukana rais? Nani angeinua mdomo kuambia rais wewe hapo umekosa, hapo umefanya makosa, na mtu atulie? Kulikuwa na ile nyayo tocha. Wakati tunazungumza namna hii, wamekuja kwako saa 12 asubuhi, wameshakubeba, wanakupeleka kule, wanachapa viboko mingi sana. Lakini saa hii katiba imenyorosha, imesaidia sisi ya kwamba hata unapokamatwa pengine hata walikuwa wamewekelea makosa, ukifika pale kotini jaji anaweza angalia na sema kwamba hii mtu hakuna makosa amefanya, patie bond. Lakini kitambo hata kupata bond peke yake ilikuwa ni shida.
Katiba haina ubaya, katiba ni utekelezaji. Tunaamini ya kwamba ile katiba tuliyotoa ilikuwa mbaya sana, ambayo Moi alitunyanyasa nayo, lakini Mheshimiwa Kibaki alipokuja alituongoza na hiyo katiba vizuri sana. So it means katiba si shida, katiba ni uongozi.
Sababu upande wa ugavi wa rasilimali ikishakuja huku Busia, gavana wetu ndiye anafaa ahusike, na kama anapatikana kwamba kuna kitu amefanya wrong anashikwa. So vitengo ambazo zinahusiana na corruption ndio zinafaa zipigane kwa hali yoyote, ili ya kwamba wa make sure mtu kama amepatikana na hatia awekwe ndani.
Milly Sabwami, Nyota TV.
Mtazamaji, mbali na hayo ya katiba, biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Lufwindiri, wadi ya Maraka, eneo bunge la Webuye Mashariki.